Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Rehema Salim, nitakayoletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaanza na habari za kitaifa. Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali ameonya tabia ya baadhi ya wanasiasa ambao kila kukicha wamekuwa wakihamasisha mambo yasiyokuwa na tija, ili hali wanatambua kuwa Watanzania wanataka kuona nchi inasonga mbele na taifa haliyumbishwi na watu wachache wenye nia ya kujipatia umaarufu wa kisiasa hata kwa mambo yasiyokuwa na manufaa yoyote kwa taifa. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anayo taarifa zaidi.
Tulikotoka ni mbali na safari inaendelea. Sisi tuliopo katika siasa ni muhimu tutambue wajibu wetu kwa jamii yetu. Watanzania wanataka kuona nchi hii inasonga mbele. Watanzania hawataki malumbano kwa kuwa hayana tija kwao, yanachosha.
Hayo ni maneno yake Dr. Bilali wakati akifungua mkutano wa 18 wa hali ya siasa nchini, ambapo pia kiongozi huyo amekemea tabia ya baadhi ya watu kudhani kuwa wanaweza kufanya kila kitu na ikiwa ni nje ya utaratibu husika.
Kumekuwa na tabia ya kila mtu kudhani anaweza kufanya lolote, kwamba mtu anakuwa polisi, hakimu, bwana jela na kadhalika. Madhara ya tabia hii wananchi wanashindwa kuelewa wamsikilize nani. Ni muhimu tubadilike, na hasa sisi wanasiasa.
Akimkaribisha mgeni rasmi makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo kupitia mpango wa utafiti wa elimu na maendeleo nchini REDET ndio aliandaa mkutano huo, Profesa Rwekaza Mukandala amesema hapo awali wigo wa siasa ulikuwa mdogo, lakini sasa wigo huo umekuwa kwa kiasi kikubwa.
Sasa hivi kuliko huko nyuma tulikoanza, maana ilikuwa ni REDET tu, kulikuwa hakuna tena, hakuna uwanja mwingine wa kuzungumza mambo ya siasa. Na nakumbuka pale tulipoanza pale Kilimanjaro, ukumbi ulikuwa unapangwa, hata ungepanga vipi, kulikuwa kunakuwa na pande mbili, pande mmoja Chama cha Mapinduzi, pande mwingine vyama vya upinzani. Lakini kwa sasa hivi unaona wamechanganyika kabisa.
Mkutano huo ulijumuisha viongozi kutoka katika vitengo mbalimbali, ambapo msajili wa vyama vya siasa nchini Bwana John Tendwa ameonyesha kusikitishwa na hali ya kisiasa iliyopo katika vyama nchini na kutolea mfano mvutano uliopo katika vyama vya CUF na NCCR Mageuzi, ambapo amesema yote kupitia mazungumzo yanawezekana.
Kuitishana vikao kwa ajili ya kufukuzana sio suluhisho. Kuitishana vikao ni kwa ajili ya kuangalia tatizo liko wapi na kujisahihisha. Pengine yule unayotaka kumfukuza ni sahihi kuliko wewe unaotaka kumfukuza. Na kwa maana hiyo vikao vilivyo halali vinataka majadiliano ya kina na maelewano ya kina na hivyo kutatua tatizo. Ndio utaratibu.
Naye mjumbe wa halmashauri kuu ya chama cha CUF Mheshimiwa Mbarawa Maharagande amezungumzia hali ya kisiasa nchini kwa kupitia chama chao cha CUF na kusema anaamini misuguano hiyo itakwisha kutokana na jitihada ambazo zimeanza kufanywa na viongozi wa chama hicho.
Ni kweli, kwa sababu mnapokuwa katika taasisi yoyote ile ya kisiasa, kutofautiana mtazamo juu ya mambo mbalimbali ni jambo la kawaida na watu wanaweza wakatofautiana. Na sisi ndani ya chama chetu cha Wananchi CUF sidhani kama kuna mgogoro, bali kuna tofauti tu ya mtazamo na mawazo ya namna gani ya hali ya kisiasa ya chama chetu jinsi ilivyo.
Aidha, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Wilson Mukama amesema siasa za sasa zimejaa malumbano na mabishano ambayo halisaidii taifa, na hivyo kuna haja watu kubadili ili kuwe na uwezekano wa kuwa na malumbano yenye kuleta tija na taswira ya kimaendeleo katika medani ya siasa.
Watu waliojikusanya katika aina fulani ya taasisi. Kwa mfano, unawawezesha watu katika ushirika, unawawezesha watu katika kununua hisa ili wawe ni sehemu ya umiliki. Kwa hiyo soko bado lina nafasi.
Ni viongozi ambao wameweza kushiriki katika mkutano huu wa 18 wa kuangalia hali ya siasa jinsi ambavyo ipo hapa nchini sasa, ambapo makamu wa rais ametabanaisha mambo mbalimbali ambayo kimsingi ndio anapaswa kufata ili kuendeleza siasa nzuri ambazo zimekuwepo hapa nchini.
Ripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.